Time ya Wasafi Festival mwaka huu 2024 ni kama vile imekwisha wadia, yani gari limekwisha washa moto. Sasa listi ya wasanii tayari imekwisha anza kutangazwa kama kawaida yao, ambapo wiki hii wataenda kuanza kivumbi cha Wasafi Festival ndani ya Ruangwa pale mkoani Lindi. Sasa wasanii tayari wameanza kutajwa mdogo mdogo listi yao, huku wiki nzima wakizidi kutambulisha wasanii, lakini vile vile taratibu zingine za maandalizi zikifuatwa, huku ikiwa usiku mkubwa kabisa wa kushuhudia vipaji vya wasanii ndani ya Wasafi Festival, ikiwa pazia la mwaka huu linafunguliwa pale Ruangwa ndani ya mkoa wa Lindi. Sasa wasanii kibao tayari wamekwisha tambulishwa, miongoni mwao ni Dvoice, pia atakuwepo katika show, lakini kuna Babalevo, B Level Bar, lakini kuna Mzee wa Bwax, lakini vile vile kuna G Nako Warawara pia atakuwepo katika pande za Ruangwa, lakini Whozu Dingo mwenyewe atakuwepo pande za Ruangwa, lakini bila kumsahau Shishi Baby Shilole ambaye yeye kipindi Wasafi Festival inazinduliwa aliweza kusema kwamba Diamond asimkose kwenye kikombe cha Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024. Lakini vile vile bila kuachilia mbali kabisa Top Shata Chege Chigunda on the stage atakuwepo pia. Chege huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu kabisa na founder, akizidi kumsimamia founder. Lakini vile vile Barobaro pia naye atakuwepo ndani ya pande za Ruangwa, lakini ukiachilia mbali mzee wa hip hop Lord Eyes pia atakuwepo pande za Ruangwa pale kuweza kuburudisha. Lakini Zuchu pia ni miongoni mwa wasanii ambao nao watakiwasha ndani ya kiwanja cha Madini katika siku hiyo kubwa kabisa ya Wasafi Festival. Barnaba Classic mzee wa Melody pia naye atakuwepo ndani ya pande za Ruangwa kwenye Wasafi Festival mwaka huu 2024. Sasa hapa nimemwona Chege, yawezekana mwaka huu pia wakaja na surprise kubwa ya Dogo Founder TZ kuweza kuwepo, kwa sababu tarehe 14 bado shule zitakuwa hazijafunguliwa. Kwa hiyo itakuwa fursa kwa dogo huyu kuweza kuonekana tu kwenye stage hata mara moja, huku ikiwa sasa hivi anaendelea kupromoti kazi yake mpya ya Dar es Salaam. Sasa hii inaweza ikawa ni fursa kwa founder kuweza kuonekana na kupanda kwenye stage, na itakuwa fursa zaidi ya kumuonyesha kwa mashabiki kwamba ana uwezo kiasi gani kwenye upande wa muziki. So far ni kitu kizuri kwa founder kuweza kuonekana kwa sababu ngoma yake inazidi kufanya vizuri kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ngoma hii hivi sasa inakwenda kukata wiki toka imeachiwa, na aliweza kuachia video moja kwa moja na inazidi kupata uwanja mzuri kabisa wa kupata watazamaji, ikiwa sasa hivi ina zaidi ya watazamaji 345,000, huku ikiendelea kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali, ukiachilia mbali YouTube ambapo YouTube inakamata namba 9 kwenye upande wa trending. Sasa dogo huyu anazidi kufanya balaa kwa upande wake, kwa sababu tunaweza kuona hata mwaka jana walisema kwamba angeweza kupanda Mtwara, lakini ikashindikana kwa yeye kuweza kuonekana. Hii ya mwaka huu inaweza ikawa ni kubwa au babu kubwa zaidi, kwa sababu ana ngoma tayari ambazo tayari zinafanya vizuri, lakini vile vile ngoma hizo tayari umma unajua kwamba founder anafanya kitu gani kwenye upande wa muziki. Bado hatujaona utambulisho wa Diamond na Jux na wasanii wengine, huenda tukauona kwa mwaka huu 2024 wakiendelea kuzunguka mkoa hadi mkoa kama ambavyo walifanya mwaka jana. Sasa mabingwa ambao ni Sponsored Ads Tanzania, wao wanakupa uwezo wa kufanya kazi kwenye upande wa kufanya matangazo, kukupa mbinu za kibiashara, lakini hawa bwana wao ni wazuri kabisa kwenye kuweza kukutengenezea akaunti yako ya Instagram ikiwa na shida ya kufanya matangazo, upande wa TikTok na mtandao wa X. Wacheki kupitia mitandao hiyo mitatu ili uweze kutatua shida yako. Lakini vile vile usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.